Maafisa wa kitengo cha ugaidi leo wamefanya msako katika afisi za halmashauri ya masuala ya usalama barabarani NTSA, ambapo wamemnasa afisa mmoja kuhusiana na usajili wa gari iliyotumika kusafirisha magaidi walioshambulia eneo la 14 Riverside hapa Nairobi. Augustine Musembi vilevile alifikishwa mahakamani ambapo sasa atazuiliwa kwa siku 30 kwa uchunguzi. Hassan Mugambi na taarifa hiyo.
Hakimu mkuu mkazi katika mahakama ya Milimani Caroline Nzibe hii leo alikubali ombi la maafisa wa kupambana na ugaidi ATPU kutaka kumzuia Augustine Mulwa Musembi, mfanyikazi wa NTSA anayedaiwa kuhusika katika kutoa nambari ya usajili ya gari lililotumika kuwasafirisha magaidi walioshambulia eneo la kibiashara la 14 Riverside.
If it may please you, my name is Kadebe.
Musembi anakabiliwa na shtaka la kusaidia katika kutekeleza ugaidi, kwani inadaiwa kuwa alihusika katika kuwakabidhi wamiliki wa gari hili nambari ya usajili KCN 340E. Uchunguzi huu ulianza baada ya gari nyingine tena kupatikana katika eneo la Kitengela na nambari ya usajili sawa na hii. Operesheni hii iliyoamrishwa na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti ilipelekea kuvamiwa kwa ofisi za NTSA na wapelelezi waliolemaza shughuli zote za halmashauri hiyo na kuacha Wakenya waliofika kuhudumiwa wakiwa wengi wa minung'uniko.
Vile nimekuja hapa alafu nazuiwa, naambiwa kuna investigation. Hiyo investigation, mimi kama mwananchi Mkenya or a taxpayer sina hiyo wakati.
Maafisa wote wa idara za mawasiliano na teknolojia na wale wa leseni na nambari za usajili walikamatwa na kuhojiwa kuhusu wanayoyajua kufungamana na uchapishaji wa nambari za usajili za kufanana maradufu. Iwapo watapatikana na kesi ya kujibu, wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.